DEBORA MAVAMBO leo hii ananikumbusha Patrick Mutesa Mafisango. Kabla ya ujio wa Azam TV, kabla ya ujio wa wachambuzi wengi, kabla ya Vingereza vya deep lying, mambo ya ball possession, pressing, kulikuwa na Patrick Mutesa Mafisango PMM. Leo hii tunamwona Deborah Fernandez. Nafikiri kama Mutesa atakuwa analala usingizi wa amani huko Rwanda, nafikiri I mean Congo, nafikiri leo ndio utakuwa usingizi wake wa amani kabisa. Namba 17 mgongoni Fernandez amefanya kazi kubwa sana. So far wachezaji wengi wageni, Augustine Okejepha anakuja kufanya kitu, wameimpress, wameonyesha ubora. Hii ni timu ambayo ilihitaji wiki 6.5 za pre-season. Kocha amepata wiki 4.5, bado wiki 2 zimesalia. Kama hichi ambacho anatuonesha kwenye second half, intensity hali ya juu, pressing, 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 intensity, tukimbie, maana yake kuna vitu vikubwa ambavyo vinatengenezwa. Na nafikiri cha kuongezea, kama kuna kazi kubwa ambayo makocha magolikipa, basi usiku wa leo wanaweza kalala usingizi mgumu sana. Edwin Balua kwenye free kick, Augustine Oko, I mean, Deborah Fernandez kwenye long balls, lakini pia kwenye kupiga long range blockbusters ni kitu ambacho kinavutia sana. Kwa hiyo nafikiri ni msimu ambao makocha wengi wa magolikipa watakula mshahara kwa halali kabisa.
Okay, labda tukiachana na kikosi cha Yanga Africa, kwa Simba ambayo umeiona leo, labda tutegemee kuona ligi itakuwa ni ligi kuu ya aina gani msimu ambao unakwenda kuanza?
Itakuwa ligi nzuri sana. Shida ni kwamba Simba anahitaji kurejesha ufalme wake. Si kawaida kwa timu kama Simba misimu mitatu kukosa ubingwa. Kwa hiyo nafikiri utakuwa ni msimu mgumu sana, hautakuwa msimu mwepesi kwa wapinzani. Simba anahitaji kitu na ana wachezaji wengi vijana ambao hawajawahi kuvaa medali ya Premier League, hawajawahi kufanya makubwa kwenye michuano mikubwa. Ile njaa, ile determination ndio ambayo itapush vijana kuhakikisha kwamba wanapata kitu. Kwangu mimi, katika timu ambazo zinapaswa kuwekwa katika mbio za ubingwa, Simba namweka pale juu kwamba Yanga amebeba tatu mfululizo. Njaa ni ile ile, determination itakuwa ni ile ile. Nafikiri mipango itahama, opportunities zitahama, lakini kwangu mimi namuona Simba is a team to watch out msimu huu.
Na anapopiga pasi anachukua hapa, anapiga anama kwenye mashimo, mpira uko kule, unamwona naye kashafika huku, anao tena. Kila mchezaji sasa hivi hakuna uvivu hapa. Watumishi wale watumishi hewa hakuna Simba baba. Watumishi hewa hakuna. Kwa sababu naangalia wewe ukikaa ukiangalia zile beki hapo nimekutajia wale. Nimemwacha Mohamed Hussein, nimemwacha Shomari Kapombe. Sasa unadhania yule wanaomsema mguu mmoja kama fisi atapita au ndo hana nafasi ya kucheza? Sasa Chama mguu mmoja kama fisi andugu makopo. Akitembea lazima akengeuke. Yuko fresh vipi bwana? Kudendegua kaacha. Hajaacha, vile vile anatembea.
Lakini Mzaramo alikuwa mfalme wenu hivyo hivyo na mguu wa fisi.
Enzi ya uhai wake.
Eh?
Enzi ya uhai wake. Enzi ya uhai wake.
Sasa hivi Sasa hivi
Huo. Anawafunga mkana, anawafunga hizi vita. Baraka Mpenja kila siku analia, machozi yanamtoka kwenye kutangaza. Raha. Sasa hivi yupo wapi? Yupo wapi? Jana kwani katufanyia nini? Msimu huu ule ulioisha hujapita wiki. Yeye alikuwa yupo. Kaibu. Wakati huo nakwambia subiri basi, ngoja kwanza saba bwana, saba Simba kwenye kimataifa huwa kuna na uwepo kwanza wa Mungu, dua zote zile za kwangu Mzaramo wa Simba na babu yangu Hakimu Chwamabali Dumba Mwongo Kijiji, lakini nikikaa na bibi yangu Binti Abdalla wa timu Dina Mombezi na dua zake na nini, lakini nikija kwa yule baba mkwe wako Mzee Mteke Mteke almarhumu alikuwa naye anaweka dua yake, sasa ina maana mambo lazima yawe. Kwa hiyo huwezi kuniambia hivyo, lakini ukija ukiangalia huko nyuma alikuwa anaimbwa sio huku. Ulikuwa unaona pale tukienda kwenye ile mwisho wa msimu kama hivi anachukua vyote yeye. Mchezaji bora sijui yeye, sijui mtu wa assist yeye, sijui nini, kachukua nini? Ukiona hivyo jua limezama. Yaani wewe ukiangalia tu ukijiona mtu jua shughuli ishaanza. Watoto wadogo bado wanadamu damu changa kabisa, umeona shughuli wanaonyesha. Tumekuja kipindi cha pili na kocha wa bora. Bwana sitaki masiara, tumekuja Fabrice, mmecheza mmeiga sana pasi za nje. Sasa nataka tunakwenda kipindi cha pili, wewe ingia na wewe tukapige pasi kwa press. Na Wale jamaa ndio ile haba yao wamepaki basi, lakini wangekuwa wanafunguka wanatufuata, kila mchezaji angekuwa balaa. Uliona kasi yake, uliona kasi kukosa penati anakosa hata nani, Messi anakosa penati au amekosa nani hapa, alikuwa na nani Mayele alikuwa anakosa kila siku. Kukosa penati kitu cha kawaida. Sio bwana, we shahidi, Zanzibar hawa wamewapiga tatu miguu ya bajaji. We ulikuwepo na ulinioji kwenye TV yako, alikuwa kafunga na vilago au uongo? Kwani ukisema Rwanda si wamecheza na wale wengine wameenda kwenye penati. Sasa mbona wamechukua hawa Red Arrows? Mimi nimepiga ngapi? Red Arrows nimepiga ngapi nje? Si nimepiga za kutosha tu. Si hapa leo tulikuwa kwenye mazoezi, ndio maana wachezaji wote hawajakuja hivi. Balaa zaidi, balaa zaidi tarehe 8.
Tutamuona Debora vizuri.
Sio Debora, kila mtu utamuona.
Ah, Salumu, weka mic yangu, Salumu.
Kwani Simba ina mchezaji mmoja? Wao walikuwa wanasema Simba haichezi bila Chama, hayupo. Na wallahi wa billahi bora
Baba
nadhani angekuwa angekasirika.
Mtaalamu anasema mmemkosea Manula.
Ha?
Watu wanahangaika mnamvunjia heshima Manula.
Kwa nini? Kwa nini? Kayafanya yapi bwana? Kila mjipiga mwenyewe alii. Ukijipiga mwenyewe ulii.
Uone Manula anayafanya msimu.
Ukijipiga mwenyewe ulii. Unaweza kufanya wema chungu mzima, lakini ukifanya baya moja lilosokadiriwa, basi wewe una huo wema wako haupo tena.
Mnamsahau
Nani? Si makipa wale umewaona chungu mzima? Si umewaona makipa chungu mzima? Ayubu yupo au waone
Tanzania wani
nani? Tanzania?
Tanzania wani.
Sasa Tanzania wani anafungwa goli ambalo hata Messi au kumbuka Morogoro. Mtu kadribo kule, mpira umeenda ndani ya sita, mchezaji yuko nje ya 18 kauwai mpaka kwenye sita, kafunga. Kaja nyingine kafunga impossible kama katoka nani huko leba akaja kukaa hapa tunachezea tano.
Aloshika tuzo. Moto utawaka.
Hebu acha hayo mambo bwana. Hii Simba mpya. Ukitokomeza maduka unatokomeza maduka yote. Basi hana nafasi ya kucheza.
Kufanya kama vipi nani?
Anatoka Chama mguu mmoja kama fisi anatoka akitembea lazima akengenduke.
Sasa yuko fresh.
Yuko fresh vipi bwana? Kudendegua kaacha. Hajaacha, vile vile anatembea.
Lakini Mzaramo alikuwa mfalme wenu hivyo hivyo na mguu wa fisi.
Enzi ya uhai wake.
Eh?
Enzi ya uhai wake. Enzi ya uhai wake.
Saizi sasa hivi.
Wakati huo anawafunga mkana, anawafunga isi vita. Baraka Mpenja kila siku analia, machozi yanamtoka kwenye kutangaza raha.
Sasa mchezaji anatoka mmoja tu.
Sasa hivi yupo wapi? Yupo wapi?
Tukaondoka tu jana.
Jana kwani katufanyia nini? Msimu huu umepita wiki. Ndio ulioisha hujapita wiki. Yeye alikuwa yupo. Kaibu. Wakati huo nakwambia subiri basi, ngoja kwanza, saba vipi bwana? Saba Simba kwenye kimataifa huwa kuna na uwepo kwanza wa Mungu. Dua zote zile za kwangu mzalamu wa Simba na babu yangu akibichwa Gobali Dumba Mwogo kijiji, lakini nikikaa na bibi yangu nani Biti Abdalla Watino Dina Mombezi na dua zake na nini lakini nikija kwa yule baba mkwe wako mzee Mkeke Mkeke almarhumu alikuwa naye anaweka dua yake.